Leo sasa Salasya ameambia Ruto ati anaweza kuwa hadi personal advisor wake akuwe anamlipa juu sana anaambia Ruto ati yeye si mbaya, wale wenye wamemzunguka ndio wabaya. Sasa naye Ruto vile alikuja kubonga, usikii sasa alikuja akaambia Salasya ati yeye ni conman. Aya, vile sasa Salasya alikamkubonga, alikuwa mtu wa kwanza akiambia Ruto ati wale wamemzunguka wanamdanganya. Alikuwa anamwambia ati kitu kama SHA ati watu wanamwambia inafanya kazi lakini haifanyi kazi. Kitu kama university model ati watu wanamwambia inafanya kazi lakini haifanyi kazi. Ukiangalia hata mastude kidogo ni kama wanapanga mambo ya mgomo. Ati kama ni mambo ya payslip mazee, ati amefinya payslip in terms of kuokota taxes, na yeye anadhani mambo iko poa juu wale wenye wamemzunguka. So juu watu wake wa kumadvise mambo ya economy ni watu kama akina David Ndii. Ati hao anamwambia mambo iko poa. Ikikam ni kwa mambo ya affordable housing, anamwambia ati place kama Kenya juu sisi si watu wenye tunaishingi place yenye ni inaitangwa aje, kuna socialism, ati ni place ya capitalism, as in Kenya ni kitu ya watu kujijengea. Na mpaka jana Gachagua kibonga alikuwa anauliza wasee ati mnataka maji ama mnataka manyumba? Wasee wako zile za watu wanataka maji juu makeja ni kitu yenye wasee wanaweza wakajijengea privately. Sasa akamaliza, wasee walibambika na speech yake juu sasa hizo ndio vitu zenye watu wanataka kusikia hizo mapande. Nini wamebambika, wameruka. Sasa wakati mkuu alikuja kubonga, ako zile za anamwambia, we mzee, unajua mimi nimekuwa kwa hii stuff for the longest time na wewe najua kidogo uko na ile excitement ya kuona watu wanakupigia makofi juu wewe hatujakawia sana kwa hii game, wewe umekuja juzi juzi. Then ikafika mahali nikasikia ameambia huyu jamaa ati wewe huyu jamaa ajue vile ndamfanya juu kuna vile anaongea lakini kidogo ni kama anaenda kupitisha limit pale hivyo. Sasa akaulizaje Ruto ati hawa say nyinyi wenye mko hapa hivi nyinyi wote nani yako hapa hivi na ako na payslip? Mimi nikashangaa president, lakini okay ni sawa, achana hiyo story. Sasa tunasikia president anasema ati Salasya hafai kuwa anabonga mambo ya payslip kwa hiyo mbogi juu kulingana na hiyo mbogi hakuna mtu mwenye ako na payslip. So hapo hivyo akiongea hiyo mambo hakuna ule mtu mwenye ati anatetea ile vizuri. Sasa tunasikia president anasema ati yeye si mgeni kwa hii mambo ya siasa, yeye hahitaji mambo ya makofi, ati kuna mambo zingine zenye ndio zifanye kazi, ati hazihitaji mambo ya kukuanga wewe ni mtu unapigiwa makofi. Akasema ati place kama hiyo Mumias yenye wako, by the way walikuwa shughuli ya kurevive Mumias ama sijui ni nini, juu hata nimeona president alikuwa anafunza kukata miwa, but achana hiyo si important. So alikuwa anasema ati wamepata mashamba fulani huko hivyo zenye wase watakuja wajenge mambo ya affordable housing huko hivyo sasa, na wase huko hivyo watapata job. Na unasikia hii audience huko ukiulizwa, nyinyi vijana naulize, tuendelee na hii mambo ama tuache? Wanasema tuendelee na hii mambo. Sasa si mnaona huyu mjumbe wenu anakuja kuwadanganya ati juu yeye already ako na kazi, ako na payslip, ati anasema ati mimi kama president ati kitambo nilikuwa nalipa NHIF pesa sijui fulani, nimesahau ametaja ngapi, but siku hizi nalipa over 100K. Lakini huyu mjumbe wako kitambo alikuwa analipa 1700, lakini siku hizi analipa around 27,000. Sasa ati hiyo ndio kitu inamuuma kuingia kwa mfuko kutoa hiyo 27,000 ya juu. Sasa mimi hata kama kuna watu wamenishtua kwa hiyo shughuli yote ni hiyo audience ya hiyo mtaa. Juu mimi nimeshangaaje? Kwani hiyo audience ni audience ya mkuu ama ni audience ya Salasya? Juu naonanga Salasya ase wanakwanga wanampendanga ase wa Mumias ama ni aje? Wewe kama ulikuwa kwa ground kulikuwa aje?